Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Ah,
Baba mwenye nyumba. Kijana.
shikamoo.
Baba za siku tena.
Safi, habari ya uzima?
Mungu ni mwema, sijui wewe.
Da, kweli Mungu mwema bwana. Afadhali nimekuona.
Nini tena ndugu?
Kawaida tu.
Eti eh?
Umetoka wapi bwana?
Tupo huko tunazunguka zunguka mitaani huko. Si unajua tena viongozi mara umeitwa hapa, mara umeitwa hapa, basi sasa ndo najirejesha nyumbani. Mara nakutana tena na wewe mwananchi wangu.
Ah,
Basi to kila muda ni wakati wa kuongea ongea na wananchi tu.
safi. Sasa mimi nimetoka barabarani.
Ndio.
Ah, kidogo mambo yamekuwa magumu magumu.
Sasa hivi ndivyo ilivyo.
Sasa mwenyekiti, ukijua tena na pale nyumbani sijua na mama Kijacho.
Sana. Wakishafikiaga kuwa vile wanasumbua.
Alafu sijakuona kuja pale siku mbili tatu hivi.
Acha kabisa. Nilitembelea ila sema tunapishana navyokuja mimi ona kwa kwenye safari zingine.
Ah. Sasa bwana, mimi shida yangu kubwa nimezunguka huko kidogo, nitaka niuze hata hii hapa. Nitafute mteja hata wa hii hapa kidogo niuze nipate chochote kile kwa sababu hali.
Gold. Hizi na bei sana.
Hizi unaweza kuuza 3000, 2500.
Nikajua labda huko kwenye malaki huko.
Kidogo tu. Sasa kiukweli mwenyekiti, mimi hali imekuwa ngumu.
Si unajua nyinyi vijana eh. Ndio.
Hivi ninavyokuambia kutoka asubuhi mpaka saa hizi hivi mke wangu sielewi nyumbani anaendeleaje. Sababu nilivyotoka nimetoka
Na ile hali ile.
na ile hali. Sina hata shilingi, sina nini, na nimeondoka ndani hakuna hata unga. Na unavyojua wale wanawake wanavyokuwa kwenye ile hali usumbufu na nini.
Kula inatakiwa ndio, maana hata mtoto mwenyewe aliyo tumboni anahitaji kula.
Sasa bwana, mimi ningeomba unisaidie kitu kimoja. Yani hata kama tu, yani hata kama utakuwa na buku, yani kwa Kiswahili 1000 buku tu. Naomba unisitiri ndugu yako yani. Najua nitatafuta chochote kile ili mradi aweze kuisogeza hata jioni ya leo tu. Nisaidie sana.
Ndugu yangu ulivyosema hali ngumu. Maisha sasa hivi yanafanana kwa kila mmoja. Yaani unaposema sina, mwingine atakwambia sina na mwingine atasema hivyo hivyo.
Nashukuru sana kwa elimu hiyo, lakini si unajua tena sisi vijana afu ndo mke wangu mimba ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwa hicho.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yaani mimi nilikuwa nakushauri wewe nenda, ila kuna kazi kwa sababu wewe ni fundi.
Yeah.
Yule jamaa wa mtaani hapa, bosi anayekujaga mara nyingi hapa mtaani.
Ah, wangambo.
Nyumba ya yule wa ng'ambo, nyumba yake kaishamaliza kila kitu kapaua.
Ah, okay.
Sasa bado kuna kazi ya floor chini. Sasa kwa sababu najua wewe ndo mtaalamu sana wa mambo hayo, mimi ninapokwenda basi nitaenda kumpa ujumbe huo. Hata kama kuna mtu anataka kumuweka pale, basi nitamwambia bwana, kwa heshima na taadhima, naomba umstopishe huyo mtu, jaribu kumweka kijana wangu kwa sababu yuko vizuri sana, najua wewe huwezi kuniangusha.
Hai bwana, mimi nashukuru sana.
Basi tutafanya hivi ndugu yangu.
Yaani sema kwa sababu umesema inge. Yaani mimi nitamani kusema twende saizi. Tamani kusema saizi twende.
Basi hamna shida ndugu yangu. Kusaidiana kwenye ndo huko huko tutafanyaje?
Basi mimi nakutegemea sana. Najua utanipigia simu.
Basi hamna shida. Sasa mimi nilikuwa nakutaka tu urudi nyumbani bwana.
Haya, nashukuru sana. Asante sana. Ngoja nifike nyumbani nikaone hali ipoje.
Haya. Haya, na mimi ngoja niende hapa kwa mzee Shinoga Shako hapa.
Okay, da tumepata mwenyekiti bwana. Oh. Ah. Yangu. Habari ya saizi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Narudi bwana.
Ulikuwa wapi?
Niko barabarani huko.
Babani huko anazunguka.
Hamna, niko kutafuta hela mke wangu, sijui hali kidogo.
Toka asubuhi umeacha mimi na njaa hapa nashindia upulo mpaka saa hizi. Alafu hata uangalie hali yangu ilikuwa mbaya. Kweli.
Nalifahamu hilo baby, ndio maana nilikuwa kuhangaika.
Kwa hiyo unahangaika unahangaika, yani unazurura zurura tu unahangaika unahangaikaje? Unahangaika bila kujua kama mwenzio umemwacha nyumbani huku.
Hivi unajua kama wiki mbili sijapata kibarua?
Sasa mimi nifanyaje kama hujapata kibarua?
Da. Vumilia tu mke wangu, ataisha.
Bwana, mimi njaa saizi inaniuma hapa nilipo. Yaani njaa inaniuma vibaya. Yaani unapoongea hata sikuelewi hapa, sijui kama unaongea nini.
Sasa unapopiga piga kelele unanipa nuksi, yani hiyo ni gundu.
Nakupa nuksi vipi?
Eh?
Umezunguka kote huku mpaka saa hizi. Mpaka sasa umekuja mikono mitupu tu. Sasa umekuja kufanya nini? Si ungekaa huko huko.
Nyumbani hapa bwana.
Kama nyumbani sasa umekuja mikono mitupu, Kufanya nini?
Basi baadaye. Kwa hiyo naingia ndani baadaye basi kidogo.
Uingia ndani unaenda kufanya nini? Bwana hebu rudi hapa. Ndio unaenda kufanya nini sasa? Unaenda kulala au unaenda kunywa maji?
Sasa nataka niangalie suruali yangu.
Mimi njaa inaniuma, maswali yako yanahusu nini? Lete kwanza isimu. Lete bwana wewe. Shika.
Halo. Ah, safi bwana, nimefika. Eh. Ah, kwa hiyo nije? Sasa hivi nakuja.
Wewe unaenda wapi?
Nakuja sasa hivi. Sikiliza wewe.
Hebu lete simu.
Nakuja sasa hivi, ngoja kwanza.
Wewe naomba urudi hapa.
Shika simu hapa, nakuja.
Nishike simu hiyo nini hapa?
Nichukue vifaa vya ufundi mke wangu.
Wewe acha ujinga, umesikia?
Ah, jamani.
Hebu tulia hapa.
Dakika 5 nimepewa mama.
Dakika 5 mimi zinanihusu nini sasa? Yaani umekuja sasa hivi na sasa hivi hapa nataka kuondoka.
Simu inaita hiyo basi.
Bwana yeye anapokea simu sasa hizi.
Ah. Nipe basi mke wangu, tutashinda hivi, utakula nini sasa?
Wewe naomba utulie hapa.
Utakula nini?
Tulia chini. Iache ite kae kule.
Basi ngoja naingia ndani, naenda kunywa maji, naenda kunywa maji.
Bwana mimi nimekwambia njaa inaniuma. Kwanza kaniwekee maji kwanza mimi nioge.
Maji ya kuoga. Safi, mimi nakuwekea maji afu mimi nasepa sasa. Ndoo iko wapi? Ndoo iko wapi?
Ndoo si iko wapi hapa?
Ndoo iko wapi? Mbona sioni wewe?
Kaangalie kule.
Wapi mama, mimi nachelewa.
Kule.
Wapi? Ah.
Kule kachukue kule ndoo. Kule kwenye mwembe.
Dakika 5 nimepewa. Dakika 5 mzee.
Bwana fanya haraka. Mimi naona joto.
Unaona? Ah.
Dakika 5 tu naenda sasa hivi.
Maji nimekuwekea kidogo. Najua wewe. Nataki. Safi safi safi.
Wewe bado hebu weka simu.
Jamani mke wangu, vipi bwana?
Kana kwanza maembe. Unaenda sasa hivi.
Unanitesa na hiyo mimba afu wale wako usizae dume. Shauri yako.
Fanya haraka mume wangu. Nataka mawili.
Haya, mimi nakupa hata ofa matatu. Oyo, amedondoka kama ulio ya. Kweli Mungu wa ajabu bwana, mtupi mja wake. Muone kitu matatu, mambo mawili, yameshika mawili. Oyo, sasa hivi mama mimi niende.
Ah, subiri kwanza kaingia chumba.
Maembe si hayo hapo ushapata, mimi sasa naenda.
Nimekwambia kana kule dafu bwana.
Ah, mke wangu dafu tena.
Dafu kaniangulia.
Unakumbuka nimepewa dakika 5?
Yaani ukiangua dafu unaondoka sasa hivi mume wangu. Moja tu nataka.
Sasa sikia. Ngoja mimi nakuangulia dafu, nipe simu yake mfukoni basi.
Nimekwambia kaangue dafu. Hautaki, si ndio hivyo?
Sasa sikia, sikia.
Ah.
Sikia basi, mimi bwana mimi naenda. Si kule mimi nakujua, mimi kule mimi nitafika tu ninavyoweza, mimi nafika.
Sawa, napanda mwenyewe na kuangua.
Panda tu. Kitakalo kuwa naliwe. Ah.
Nenda. Mimi napanda.
Panda tu. Kelele kila saa na maembe nimekuchumia umekula.
Sasa uende kama kazi mali kushinda mimi na mtoto wako.
Alafu unakula haraka kweli yani. Da. Wanawake wengine.
Nenda, nenda na nitakukomesha, nenda. Na ulale huko huko usirudi.
Naenda.
Wewe nenda, napanda mwenyewe na kuangua dafu.
Na
Wewe unadhani mimi siwezi kupanda hapo kwa hili dafu? Napanda.
hamna bwana, usifanye hivyo baby, sikia. Shuka bwana.
Niache, nakwambia niache nipande mwenyewe.
Please baby, shuka shuka shuka.
Ah.
Pole pole.
Utakuja kuniumiza bwana.
Pole nenda tukae. Hapana, tunapenda mimi sawa baby.
Niachie basi.
Sawa, nenda basi. Nenda na kioo changu.
Si baby. Ikiwezekana kuata matatu.
Eh?
Matatu.
Matatu? Waona unga kwenye mboga? Mwenyekiti. Hivi ndo natoka hapa nikichuma tu nazi mimi nakuja sasa hivi. Umesema? Ah, umesema ameondoka eh?
Wewe nenda tu saizi mume wangu.
Dafu basi.
Yote hayo umeyasababisha wewe. Sasa leo tunalala njaa. Nakomesha na naingia ndani nalala sishtuki hata kidogo. Ndoto ndoto tu.
Shauri yako.
Oe.